Shamba hili la Keekonyokie la zaidi ya ekari 3,000 linapakana na Ngong pamoja na kaunti ya Kiambu linalozozaniwa. Likiwa na thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 70, linadaiwa kuanza kunyakuliwa na watu 718, miongoni mwao maafisa wakuu serikalini na hata wanasiasa wa eneo hilo. Sasa gavana wa Kajiado Joseph Ole Lenku ametoa ilani kwa wanaohushi vyeti vya shamba hilo, kwani hatimiliki halali bado ingalipo.
I am the custodian of the Keekonyokie title. The acreage is 2,000, it's about 3,000 acres, and it is in safe hands. And no one will ever get it until when it reaches that time.
Uongozi wa shamba hiyo ambaye ndiye ako na cheti miliki ni Moses Parandai hapa.
Kwa kauli moja, uamuzi umetolewa kwa shamba hilo kutogawanywa hadi pale mzozo wa shamba hilo utakapotatuliwa.
Tutasimama na community yetu kuhakikisha kwamba wamepata haki yao, na kama serikali ya kaunti tutawajibika katika kazi yetu kulingana na sheria.
Let no one try to deceive the public that this is about politics. It is not about politics. It's about land grabbers who want to defraud innocent members of the Keekonyokie community of their land.
Wakazi wa Kimuka wenye hamaki katika kaunti ya Kajiado waliandaa mkutano wakiibua maswali kuhusu unyakuzi wa shamba.
We want the National Commission to tell Kenyans why it's not respecting the law. We know the mandate of the National Land Commission as created by the Constitution.
This land is for Keekonyokie community, but strangers are in the list.
Wito sasa unatolewa kwa idara za serikali kuchunguza na kuwachukulia hatua wale wote wanaohusika na unyakuzi wa shamba hilo.
Tunaita mirengo za serikali kama DCI kuangalia kwamba wale wakora wamechukuliwa hatua kisheria.
Kwa sasa ushauri umetolewa kwa yeyote kuwa makini anaponunua shamba eneo hilo ili asijikute mikononi mwa matapeli. Joel Chacha, runinga ya K24, Nairobi.